Haleluya. Tunaendelea kujifunza, leo ni siku ya tatu. Haleluya. Tumekuwa na mfululizo wa haya mafundisho, kwa nini Yesu alikuja duniani. Haleluya. Kwa nini Yesu Kristo alikuja duniani, ulimwenguni. Haleluya. Na siku ya kwanza ambayo ilikuwa siku ya Alhamisi, tulijifunza thamani yetu sisi ni akina nani, kwa nini Yesu atufuate. Haleluya. Tulijifunza na tukaona thamani yetu mbele za Mungu kwamba sisi ni wa thamani sana. Mungu alituumba kwa mfano na kwa sura yake. Kwa hiyo hakuna chenye thamani mbele za Mungu cha kuweza kutufanya tupatanishwe naye isipokuwa ni yeye mwenyewe. Kwa sababu namna Mungu alivyotutengeneza hatufanani na malaika yoyote. Haijalishi wana macho mbele na nyuma pande zote. Haijalishi wana nguvu kiasi gani, lakini sisi alituumba kwa mfano na kwa sura yake. Malaika hakuwaumba kwa namna hiyo. Haleluya. Malaika hakuwaumba kwa namna hiyo. Na katika viumbe vyote ni sisi wanadamu ndio alitupa uhuru wa kuchagua. Alitupa utashi na uelewa na uwezo wa kufanya maamuzi. Malaika hawajapewa uwezo wa kufanya maamuzi yao. Malaika wanatii amri moja tu, lakini sisi tunaambiwa tuchague. Tuliumbwa kwa namna ya tofauti. Haleluya. Haleluya. Malaika wao hawachagui. Mungu akisema wanaenda wanafanya. Sisi tulipewa uhuru wa kuchagua, kwa sababu ndio uhuru pekee ambao Mungu anao, wa kukasirika ama kutokukasirika, wa kusamehe ama kutokusamehe, wa kuteketeza ama kutokuteketeza, wa kuachilia amani ama kuachilia uchungu. Yeye peke yake ndio ana huo uhuru, na ni mwanadamu peke yake kati ya viumbe vyote ndio amepewa huo uhuru. Hakuna kiumbe mwingine aliyepewa huo uhuru. Kwa unaweza ukaona thamani yetu mbele za Mungu ni kubwa, haina maelezo. Hakuna tunomfanana naye katika viumbe vyote ambavyo Mungu ameviumba. Alituumba kwa namna ya tofauti. Ndio maana tunatakiwa tumchague Yesu kwa sababu tunamfanana naye. Ni ndugu yetu, ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Ni mzaliwa wetu wa kwanza. Tukubali kumfuata, tukubali kufuata njia, maana alikuja kututengenezea kielelezo. Hiyo Yesu Kristo yote aliyoandikiwa, aliyoyafanya, ndio nature yetu sisi wanadamu. Haleluya. Ndio nature yetu sisi, na ndio maana tunatakiwa tumfuate yeye. Yaani vile Yesu Kristo alivyoishi ndivyo sisi tulivyoumbiwa. Kwa hatuko vile Yesu Kristo alivyokuwa, na hata wakati mwingine kushangaa, na hata wakati mwingine kusema kwamba huyu alikuwa wa tofauti. Hapana. Alivyokuwa yeye ndivyo tulivyo na sisi. Haleluya. Haleluya. Alivyokuwa yeye ndivyo tulivyo na sisi. Kwa nini alivyokuwa yeye ndivyo tulivyo na sisi? Kwa sababu maandiko yanatuambia na Yesu mwenyewe anatuambia, mkizishika amri zangu, mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya. Mkinipenda mtalishika neno langu, mtazishika sheria zangu, amri zangu. Alafu anasema mimi na Baba yangu tutakuja kufanya makao ndani yako. Na kwa Yesu Kristo maandiko yanatuambia Mungu alikuwa ndani yake, na sisi tuna uwezo wa kumfanya Mungu awe ndani yetu kwa kuzishika amri zake. Kwa sababu Mungu alikaa ndani ya Yesu kwa sababu Yesu alizishika amri za Baba yake ambazo sisi tumeachiliwa kwenye neno lake. Haleluya. Kwa wewe unaweza ukajiona duni, lakini wewe sio duni, wewe ni mtu wa tofauti. Haleluya. Wewe ni mtu wa tofauti. Shida ni kwamba unausikiliza mwili kulikoni kusikiliza Mungu anavyosema. Shida ni kwamba unauthamini mwili kulikoni kulithamini neno la Mungu. Shida ni kwamba unahangaika na maisha kulikoni kuhangaika kujenga uhusiano na Mungu. Lakini sisi ni viumbe tulioumbwa kwa namna ya ajabu na ya tofauti.
Hakuna kiumbe anaofanana nasi, ni Mungu peke yake. Alituumba kwa mfano na kwa sura yake. Ni Mungu peke yake ndio tunafanana naye. Katika viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba, alijifananisha na sisi peke yake. Shida ni kwamba sisi tuko bize na maisha haya, tuko bize na mwili wetu, tuko bize na mambo ya dunia, lakini hatuko bize kutengeneza uhusiano na yeye. Na tunajenga uhusiano kwa kuzishika amri zake. Yohana 14 mstari wa 21 na 23, maandiko yanatuambia wazi. Tusomee haraka.
Yohana sura ya 14 mstari wa 21 na 23. Neno la Mungu linasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
yeye ndiye anipendaye.
Wewe unazishika amri gani? Unamtii nani? Unamwelekea nani? Unamfuata nani? Lakini hapa tunasema, Yesu anasema yeye aliye na amri zangu ndiye anipendaye.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
23.
23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda,
na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hapo tuna tofauti gani na Yesu? Maandiko yanatuambia kwamba Mungu alikuwa ndani na Yesu, ndani ya Yesu Kristo. Na hapa maandiko yanatuambia tukizishika amri zake, yeye Yesu na Baba yake watakuja kufanya makao ndani yetu. Kwa hiyo tumeumbwa kwa namna ya tofauti. Value yetu, thamani yetu mbele za Mungu ni kubwa mno kuliko maelezo. Lakini kwenye moyo wako umeweka nini? Umeweka maisha, umeweka waliokuumiza, umeweka waliokuchukia, wale unaowatizama kwamba ni watu wabaya. Ndio moyo wako ulioyaweka na sio amri zake. Badilika, jifunze kuweka amri zake. Haleluya, haleluya. Badilika, jifunze kuweka nini? Amri zake ndani yako. Haleluya. Tuangalie Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19 uweze kunielewa. Huyu ni Yesu anaelezewa. Maandiko yanatuambia Yesu, Mungu alikuwa ndani ya Yesu.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Nasoma kama ilivyoandikwa. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Mungu alikuwa ndani ya Kristo
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Haleluya.
asiwahesabie makosa yao,
Asiwahesabie makosa yao,
naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Haleluya.
Amen, amen.
Kwa Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Na hapa anatuambia kwenye Yohana, tukizishika amri zake, yeye Yesu na Baba yake watakuja kufanya makao ndani yetu. Tuna tofauti gani na Yesu? Ndio maana maandiko yanatuambia tuliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake. Kubali maneno haya, kubali kubadilika, kubali kufuata amri zake, kwa sababu ukamilifu wa maneno haya ulifanyika pale msalabani, kwamba inawezekana wewe Mungu kukaa ndani yako, kwa sababu Mungu hakuhesabii tena makosa. Shida yetu sisi hatutaki kufuata amri zake, na kama hatufuati amri zake tunafuata amri za nani? So by our nature, namna tulivyoumbwa sisi, tumeumbwa kuabudu, Tumeumbwa kuwa na mahusiano na roho. Utake usitake, una mahusiano na roho gani? Chagua leo kuwa na uhusiano na ufalme wa nuru. Haleluya. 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 Chagua leo. Isaya 53 ukianza kusoma mstari wa 4 unaona kabisa Isaya anaeleza haya mambo yalikwisha kukamilika, yalikwisha kufanyika. Isaya 53 mstari wa 4.
Isaya 53 mstari wa 4. Nasoma kama ilivyoandikwa. Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Amejitwika huzuni zetu.
Amejitwika huzuni zetu.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa.
Tulimdhania ya kuwa amepigwa.
Amepigwa na Mungu.
Amepigwa na Mungu
na kuteswa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini kung'ang'ana na huzuni yako wakati maandiko yanatuambia alijitwika? Maana yake ni wewe unaamua kung'ang'ania, hutaki kuiachia. Kwa nini unajikuta bado una hasira? Ni kwa sababu unang'ang'ania. Na watu wengi wana hasira, na ndio tatizo nyakati hizi. Watu hawataki kuwaachia watu waliowaumiza. Chagua kuachia ili Yesu Kristo apate nafasi kwenye moyo wako. Watu wengi wengine wanasema tumesamehe. Wengi hatuelewi, hasa Wakristo walokole. Ijapokuwa wanaweza kusoma hata vitabu vya saikolojia wakajifunza, lakini bado hawasomi kwa sababu wameng'ang'ana na wale watu kwenye mioyo yao. Kisaikolojia, yani elimu ya dunia hii, hasira ni hisia, na hakuna hisia inayokuja bila sababu. Ni hisia ndani ya mtu kwamba ameonewa, kwamba amedharauliwa, kwamba ametendewa yasiyostahili, iko ndani yake. Hasira ni hisia. Kwa hiyo iko hisia nyingine italipuka na kuonekana wazi. Yuko mwingine ataificha tu ndani, iko ndani. Alafu anasema mimi nilishasamehe, nilishafanya nini. Kumbe ndani kuna manunguniko. Kumbe ndani kuna kumbukumbu ya yale aliyotendewa. Ni hisia inayotokana na kile kilichoko ndani, inayotokana na kuona haukutendewa sawasawa, inayotokana na kwamba ulifikiri hivi ndivyo ninavyotakiwa kutendewa, lakini wewe unaona haukutendewa sawasawa. Kwa hiyo hisia iko ndani. Wengine inatokana na mawazo mabaya. Mwishoni mwa siku inatengeneza hali ya tofauti. Ile hisia inajichemsha ndani kwa ndani. Akitokea mtu mwingine akikupitia, ndio ule mlipuko unakuja, ambao ndio unaitwa hasira. Watu wakiuona wanasema mtu huyu ana hasira, kumbe kuna kitu ndani. Chagua leo kumwachilia yule mtu. Chagua kuondoa manunguniko. Chagua kufikiri mambo mabaya uliyotendewa, kuacha kufikiri juu ya mambo mabaya uliyotendewa, kwa sababu Yesu Kristo alishabeba kwa ajili yako. Maandiko yanasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, alikwisha kuyachukua. Wewe unachotakiwa ni kuachilia wale watu. Baada ya hapo utaona furaha, utaona amani, huzuni itaondoka. Yule mtu ulikuwa unamtizama vibaya, utaona anaondoka, haumtizami tena vibaya. Kwa hasira ni hisia iko ndani inayotokana Na jambo fulani ambalo ulitendewa, inawezekana ulitendewa huko mdogo, ilimekaa ndani. Inawezekana ulitendewa huko mkubwa, inawezekana umetendewa kwenye ndoa, inawezekana umetendewa wakati uko shule, inawezekana umetendewa na bosi wako, inawezekana mtaani kwako kuna kitu ulifanyiwa hakikukufurahisha, kwa kimekaa ndani kama hisia fulani, kama hali fulani ndani ya moyo wako. Kwa upepo mwingine unapopita inalipuka. Watu wanasema hey, ana hasira, kumbe ndio wanaiona saa ile yenyewe ilishakuwako ndani. Na sababu ni nini? Kuna kitu kingine kimekaa kwenye moyo kinamzuia Kristo kuwa huru kwenye maisha yako. Unafanya kazi ya msalaba ionekane ni bure. Haleluya. Yesu Kristo alikuja kwa ajili hiyo, kwa sababu alituona hatuwezi wenyewe. Kwa hiyo anapokuja, tunapomkubali yeye, maana yake tunabadilishana kati yetu vitu vyetu na yeye, na yeye anatuletea vitu vyake. Maana maandiko anasema yeye ni mpole, si mwepesi wa hasira. Haleluya. Kwa hiyo tunabadilishana. Tunawezaje kubadilishana? Ni wewe kwa kumkubali yeye, kumpa nafasi kwenye moyo wako. Baada ya hapo inakuwa rahisi kile kitu kukuachia. Kubali kwamba hiki kilishapita. Haleluya. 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 Kwa sababu shida yetu wa Kristo hatuelewi kazi ya msalaba, kazi iliyofanyika jana. Tukirudi kwenye rekodi, kama kweli ndio ilikuwa ndio siku hiyo, lakini tunakumbuka kwamba hiyo siku ilikuweko na ni siku ya jana tulikuwa tunaitafakari. Sasa lazima upate kufahamu kwa nini yalifanyika yale. Kumbuka tuliumbwa kwa mfano na kwa sura yake, na alifanya yale kwa niaba yetu. Maana maandiko, ukiendelea kusoma hii Isaya, maandiko anasema alimbebesha maovu yetu yote, alimbebesha masikitiko yetu yote, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Alibeba kwa niaba yetu, badala ya sisi kuteseka tuende kwake na kubadilishana naye. Kwa Pasaka sio kula ubwabwa. Pasaka sio kupika pilau. Pasaka ni kutafakari ile kazi ya msalaba, na kama kuna kitu ambacho sio cha Kristo, nenda msalabani, mwambie Bwana naleta huzuni yangu, mwambie Bwana naleta kilio changu, mwambie Bwana naleta hasira, uchungu, kutokusamehe, nisaidie. Haleluya. Haleluya. Sisi ni wa thamani, hatuna sababu ya kuteseka hivi tunavyoteseka. Na kama tunateseka, tuteseke kwa sababu ya Kristo. Kumbuka hiyo hasira iko kwa ajili ya Kristo. Hiyo huzuni inayokutesa inakutesa kwa ajili ya Kristo. Tusome Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 19. Kwa nini ukubali kuteseka kwa mambo ambayo sio ya Mungu?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 19. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri.
Akawahubiri. Maana yake nini? Kwamba hata wale ambao walikuwako kabla ya Yesu Kristo, neno la mahubiri la Yesu Kristo liliwafikia. Haleluya. Neno la Kristo liliwafikia.
Watu wasiotii hapo zamani,
watu wasiotii hapo zamani,
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambao ndani yake wachache, yaani watu wanne waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi.
Ni mfano wa Vitu hivyo ni ubatizo unaowaokoa ninyi siku hizi. Sasa ukitaka kuielewa, anza kusoma huo mstari wa 13.
Kuanzia mstari wa 13. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Naye ni nani atakaye wadhuru Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki,
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya nini?
Ya haki, mna heri.
Mna heri.
Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike.
Msiogope kutisha kwao, Wala msifadhaike. Mjapoteswa kwa sababu ya nini? Ya haki. Mateso yako ni kwa sababu ya haki. Huo uchungu ulioko ndani yako ni kwa sababu ya haki. Kutokusamehe kulikoko ndani yako ni kwa sababu ya haki, ama ni mambo yako we mwenyewe? Una haki ya kunung'unika? Sio kama mnanielewa ndugu zangu.
Ndio.
Una haki ya kunung'unika? Jambo hilo ni kwa ajili ya mema ama kwa ajili ya mambo maovu, ama kwa ajili ya sifa yako, ama kwa ajili ya mwili wako? Je, ni kwa ajili ya Kristo? Eti bahati, mambo hayo ni kwa ajili ya Kristo? Hayo ambayo yanakuhuzunisha ndani ni kwa ajili ya Kristo? Ama unaona kwa nini wananionea mimi, kwa nini wananitesa hivi? Ulifanya hivyo kwa ajili ya Kristo? Hapana. Si unaelewa? Kwa tunajibebesha mizigo ambayo sio ya kwetu. Endelea kusoma.
Mstari wa 14. Wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
Anayefanyaje?
Anayetuuliza.
Anayewauliza.
Habari za tumaini lililo ndani yenu. Lakini kwa upole, na kwa hofu.
Kwa upole Na kwa hofu.
Nanyi muwe na dhamiri njema.
Muwe na dhamiri njema.
Ili katika neno lile mnalosingiziwa,
Katika neno lile mnalosingiziwa,
wataharishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Kumbe tunatakiwa tuteswe kwa ajili ya mambo ya nani? Ya Kristo.
Ndio.
Sio kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya dhambi. Tukivumilia kwa sababu ya mambo ya Kristo tuna heri sisi. Lakini tukivumilia kwa sababu ya dhambi hatuna kitu, tunapoteza wakati wetu. Chagua kusamehe, chagua kuachilia, chagua kuondoa hasira, kwa sababu Yesu Kristo alilipa hiyo gharama msalabani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yesu Kristo alilipa hiyo gharama wapi? Msalabani. Alibeba masikitiko yako yote, alibeba huzuni yako yote. Kubali leo kumfuata yeye. Toka kwenye desturi, toka kwenye mazoea, toka kwenye kujisifu kwamba mimi, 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 mimi. Toka kwenye hilo. Haleluya. Haleluya. Toka kwenye hayo mazoea. Inawezekana wengine mmejengewa desturi na watu. Inawezekana wengine tumejengewa desturi na wazazi. Inawezekana wengine tumejengewa desturi na makanisa. Inawezekana wengine tumejengewa desturi na wachungaji. Toka, fuata vile Kristo anavyotaka. Tusome Yohana 19. Injili ya Yohana sura ya 19. Inawezekana unaweza ukanielewa leo. Haleluya.
Amen, amen.
Wengine walinielewa jana, wengine watanielewa leo, wengine inawezekana kesho, kadri tunavyoenda na kadri neema ya Mungu inavyoachiliwa. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Huyu ni mjamaa ambaye alizaliwa kipofu. Alizaliwa kipofu na alikuwa ombaomba. Akakutana na Yesu Kristo. Yesu Kristo akamfungua macho. Haleluya.
Amen.
Akamfungua macho.
Tizama desturi, tizama kawaida, tizama makanisa. Maana Mafarisayo wa wakati ule wako hata nyakati hizi. Yale yaliyokuwa yanaitwa masinagogi zamani zile ndio yanaitwa makanisa leo. Tusome kuanzia mstari wa 18.
Yohana sura ya 19 kuanzia mstari wa 18.
Sura ya 9 kuanzia mstari wa 18.
Yohana sura ya 9 kuanzia mstari wa 18. Nasoma kama ilivyoandikwa. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu, kisha akapata kuona.
Hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa nini?
Kipofu, kuona.
kisha akapata Eh?
Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona,
Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona,
wakawauliza wakisema,
wakawauliza wakisema,
huyu ndiye mwana wenu,
huyu ndiyo mwana wenu
ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema,
Wazazi wake wakawajibu wakasema,
tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu,
Tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu,
tena ya kuwa alizaliwa kipofu,
tena ya kuwa alizaliwa kipofu,
lakini jinsi alivyoona sasa hatujui,
Jinsi alivyoona sasa hatujui, ijapokuwa aliwaambia.
Wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho.
Soma tena hiyo sentence. Wazazi wake, mstari wa 20, mtumishi, tizama vizuri maandiko.
Mstari wa 20, Yohana sura ya 9. Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui,
Jinsi aonavyo sasa hatujui,
wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho.
Wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho.
Muulizeni yeye mwenyewe,
Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, Atajisemea mwenyewe.
yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe.
Haleluya.
Amen, amen.
Hivi mnafikiri huyu kijana hakwenda kwa wazazi wake?
Aliye.
Mnafikiri hakuwaambia ameponaje? Aliwaambia. Kwa nini wazazi wanakataa? Wanamsukumia mzigo yeye. Sheria.
Wazazi wake waliyesema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi.
Kwa sababu waliwaogopa nani?
Wayahudi. Kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo,
mtu akimkiri Yesu kuwa ni Kristo,
atatengwa na sinagogi.
Atatengwa na sinagogi.
Ndio sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye.
Haleluya.
Amen.
Watu wanamkataa Kristo kwa sababu ya nini? Sinagogi. Watu wanamkataa Kristo leo kwa sababu ya kanisa letu. Unadhani imebadilika? Mhubiri alisema hakuna neno jipya chini ya jua. Hakuna kipya, ni yale yale yanarudia. Vile vile walivyofanya Wayahudi Mafarisayo, ndio hivyo hivyo. Leo ukitoka ukienda kwenye mkutano wa Injili, unarudi kanisani kwako unaulizwa ulikuwa wapi? Si ndio jamani? Haitokei hiyo. Hatujasikia, hatujaambiwa. Yaani kana kwamba kwenda kwenye mkutano wa Injili umeenda kutenda dhambi. Haleluya. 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 Watu wameshikwa na sheria za makanisa, wameshikwa na sheria za nyumba za ibada. Wanamkataa Kristo kwa sababu ya sheria ya kanisa.
Ndio.
Taratibu ya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo Anatokea nani anawaambia kweli ya Mungu? Anasema iliyo kweli, mtu anakuambia nina kanisa langu. Haleluya.
Amen.
Ndio hao wazazi wake huyu kipofu aliyoona wanasema muulizeni yeye mwenyewe, wasije wakatengwa na nini?
Yeye mwenyewe atajisamehe Na sinagogi.
Nisipoenda ndugu zangu watanionaje? Haleluya. Yesu Kristo alikuja kutuweka huru. Niwaambie uhuru, uhuru uko katika Kristo Yesu.
Ndio.
Jifunze kumfuata Yesu ili unapokuwepo kanisani usishikwe na sheria za kanisa, shikwa na sheria za Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Nyumba za ibada zina sheria. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sheria zingine, mlokole uolewe na mlokole mwenzio, si ndio jamani? Ambaye ni Mkatoliki aolewe na Mkatoliki mwenzake, si unaelewa? Leo mabinti wamekaa wengi hawaoleki kwa sababu wanatafuta walokole. Tizama hapa tulipo, wanaume wako wangapi na wanawake wako wangapi? Tukisema sisi wenyewe ndio tunaoana humu, tutamalizana? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya. Tunafungwa na sheria. Tuyasome maandiko, tuyasome maandiko vizuri, mstari kwa mstari. Utakuja kugundua sheria nyingi zinatutia sisi jela, zinatugeuza kuwa members wa kanisa badala ya kuwa members wa mwili wa Kristo Yesu Kristo. Haleluya. Sheria nyingi zinatufunga kuwa members wa Kristo, zinatuweka kuwa members wa makanisa. Ndio maana wengine tunaitwa kwa majina ya makanisa, hatuitwi tena kwa majina ya Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo alikuja kutuweka huru. Yeye peke yake ndio ana uwezo wa kubeba masikitiko yetu. Yeye peke yake ndio anaweza kututoa kwenye vifungo. Hata kama mimi naomba, ni Yesu Kristo anafanya, sio mimi. Mimi sina kitu chochote cha kuweza kukusaidia, ni Mungu. Ukimwamini yeye, ananitumia mimi.
Ndio.
Kama mimi naomba, wewe ukimwamini yeye atanitumia mimi, na kisha kunitumia mimi ni wa kawaida tu kama wewe.
Ndio.
Koti suti zisituangaishe, jiungamanishe na Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ulimwengu umesonga mbele sana,
Ndio.
umesonga mbele sana. Tafuta ushirika na Yesu Kristo. Unaweza ukawa huko kazini, tafuta ushirika na Yesu Kristo.
Ndio.
Unaweza ukawa huko kwenye biashara, tafuta ushirika na Yesu Kristo.
Ndio.
Unaweza ukawa huko kanisani, kwenye familia, kwenye nyumba, mtaani, tafuta ushirika na Yesu Kristo. Yeye ndio ana mbingu.
Ndio.
Kanisa halina mbingu, wachungaji hatuna mbingu. Haijalishi tutapamba kiasi gani, lakini hatuna mbingu. Nenda beyond your pastor, nenda juu ya mtumishi wako. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kwa tukienda kwenye kalenda ya wakati ule Yesu anasulubiwa, saa 9 alikufa. Maandiko yanatuambia alishuka pande za chini kwenda kuwahubiria roho waliokuwa kifungoni, wale waliotangulia kulala, awaambie habari za msamaha. Wale waliomsikiliza waliondoka naye, walihamishwa mahali pa mateso, wakaingia kwenye amani yake Kristo.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Waliingia kwenye amani yake Kristo. Na wewe chagua kuingia kwenye amani yake leo, maana uko hai. Uchaguzi ni wako. Usiingie kwenye amani ya mwanadamu, usiingie kwenye amani ya dunia hii, haitakufikisha kokote. Tafuta amani ya Yesu Kristo. Kwa siku ya leo tunakumbuka tu kwamba msamaha ulishaachiliwa pale msalabani. Swali linakuja, unawezaje kuwa halisia kwangu? Si ndio jamani? Ule msamaha unawezaje kuwa halisia kwangu? Msamaha wa Yesu Kristo pale msalabani unawezaje kuwa halisia kwangu? Nilivyosamehewa dhambi zangu, maovu yangu, makosa yangu yote yanawezaje kuwa halisia kwangu leo? Si ndio jamani? Inawezaje kuwa halisia? Maana yake tuna kitu cha kufanya. Haleluya. Tuna nini? Tuna kitu cha kufanya. Kitu cha kwanza lazima tukubali. Haleluya. Lazima tukubali. Lazima tukubali kwa dhati, nilisamehewa dhambi zangu pale msalabani. Lakini kukubali peke yake haitoshi. Kukubali tu kwamba huyu mtoto wetu tunajua alikuwa kipofu, si ndio? Lakini kwa habari ya jinsi alivyoona, muulizeni mwenyewe. Si maana yake wanamkataa Kristo. Kwa kukubali tu na umekaa hivyo hivyo haikusaidii. Lazima uingie kwenye hatua nyingine ya kuamini. Hatua gani? Ya kuamini. Ninakubali Yesu Kristo alichukua masikitiko yangu, alibeba huzuni yangu, alibeba dhambi zangu, maovu yangu yote yalikuwa juu yake. Ninakubali. Baada ya hapo unaamini. Imani ni nini? Watu wengi tunasema tunaamini, lakini watu wengi hatuamini kama ambavyo tunasema tunaamini. Imani ina uhusiano na kuchukua hatua. Yesu akawa anatembea juu ya maji, si ndio? Petro alipomuona, alipotambua ni yeye, akasema kama ndiwe niite na mimi nije. Asingetoka kwenye boti, angetembea juu ya maji. Alipoamini ni yeye, alichukua hatua, akaanza kutembea juu ya maji. Angalia alipotoa macho yake kwake, nini kilitokea? Alianza kuzama. Kwa imani ni kuchukua hatua kwa vitendo, hatua ya mabadiliko, hatua ya kuachana na tabia zako ambazo zilikuwa sio njema, hatua ya kuacha kwenda mahali ambapo Kristo hapafurahii, hatua ya kuacha kuongea maneno ambayo hayambariki Yesu, hatua ya kuacha kula vitu ambavyo Yesu alisema usile, hatua ya kuacha vitu ambavyo Yesu anakataza usifanye. Hiyo ndio imani, kwamba unamfuata Kristo. Lakini tulio wengi tunasema tunaamini, huku kuna watu wengi tumewachukia. Yesu hakutuchukia, alitupenda wote na ametuagiza tupendane wote, tusimbague mtu. Haleluya, haleluya. Kwa nini wewe unambagua mtu? Imani yako iko wapi sasa? Kwa nini wewe umemweka mtu moyoni mwako? Imani yako iko wapi? Haleluya. Kwa sababu imani ni kwenda kwenye matendo, na mahali fulani inasema imani isiyo na matendo imefanya nini? Imekufa. Imani pasipo matendo, hiyo sio imani. Imani pasipo mabadiliko, maana matendo ni mabadiliko. Imani pasipo mabadiliko imekufa. Haleluya.
Yaani ni kama mtu aliyojifunika alikuwa na huzuni, si ndio jamani? Alijifunika nguo za huzuni, alafu anasema oh, Yesu amechukua huzuni yangu. Nini anafanya? Anatoa nguo alizojifunika, anainuka, anarudi, anakula, anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Huyo mtu ndio anaamini kwamba moyoni mwake hakika Yesu amechukua huzuni yake. Lakini wewe ukibaki unasema yani wewe mtumishi, ungekuwa unajua alivyoniumiza, ungekuwa unajua yaliyonipata, ungelikuwa unajua ABCD, wewe huamini. Haleluya. Wewe ufanye nini? Hauamini. Kwa kuchukua hatua ya matendo ya kumfuata Yesu ndipo kuamini kunapokuja. Haleluya. Yule kipofu Yesu alimpaka matope, si ndio jamani? Akamwambia nenda kaoshe uso wako kwenye birika la nini? La Siloamu. Asingeenda. Asingeenda. Lakini pamoja na kuwa ni kipofu alipapasa, akaenda mpaka kwenye birika, akanawa, akaona. Haleluya. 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 Kwa hiyo ndio inaitwa imani. Na ndio maana Waebrania 11 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mtu anaoamini anachukua hatua kana kwamba kile kitu anakiona. Kwa imani ni tendo. Imani sio kusema mdomoni. Ni tendo la kuchukua hatua, la kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine, la kutoka kwenye tabia fulani kwenda kwenye tabia zingine. Baada ya muda utaanza kuzoea. Haleluya. Utaanza kuzoea ile tabia ya Kristo kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema wale wa Kristo wa kwanza, sawa, walitambulikana kwa sababu ya tabia yao kama ya Kristo. Wakaitwa hawa ni Wakristo. Wa Kristo. Sisi tumeunganisha tunasema nini? Wakristo. Ni wa Kristo. Je, wewe ni wa Kristo ama wewe ni Mkristo? Wewe ni Mkristo ama wewe ni wa Kristo? Tabia yako iko wapi ya Kristo kwenye maisha yako? Kama wewe ni wa Kristo. Kuna wa Kristo alafu kuna wa Kristo. Tulio wengi sisi ni wa Kristo. Hatuna tofauti na Mafarisayo. Hatuna tofauti na wale Wayahudi. Kwa sababu hatuna tabia ya Kristo ndani yetu. Kristo alijaa msamaha. Kristo alikuwa na wajali maskini, alikuwa na wajali wajane, yatima. Alijaa upendo. Alikuwa kielelezo cha Mungu halisi kwenye maisha yake. Na wale waliofuata baada yake, kwa sababu walikuwa na tabia hiyo, ndio maana wakaitwa wa Kristo. Hata wakina Petro, siku ile Yesu ameingizwa behewani, wanamwambia wewe mbona kama ni Mgalilaya, mbona unafanana na huyu? Kwa sababu walikuwa wanamsikia namna anavyoongea, namna alivyovaa, nywele zake zilivyokaa, ndevu zake zilivyokaa, namna anavyotembea. Wakasema yumkini wewe ni kama yule. Tabia.
Sasa wewe unasema wewe ni Mkristo wakati tabia yako sio ya Kristo. Ukristo wako uko wapi?
Angalau hata
Eh?
kungekuwa wakofi.
Haleluya. Haleluya. Tabia ya Kristo iko wapi ndani yako? Kwa hiyo ukielewa kazi ya msalaba, utaona polepole unaanza kujitengeneza. Ukishaikubali unachukua hatua ya kujitengeneza, na polepole utaanza kujizoeza, utazoea. Tabia yako itakuwa ya kama ya Kristo mwenyewe, na Mungu atakuja kuweka makao ndani yako. Tabia zetu zinamzuilia Kristo kuja kwetu. Ndipo sasa mimi nawaambia watu makanisani leo wananena kwa lugha parapata parapata parapata, wakimaliza alafu yule simpendi. Kwa hiyo wewe hapo ulikuwa unanena nini? Ukristo wako uko wapi? Huyo aliyokuwa ananena ni roho wa Mungu ama roho mwingine ama roho wa chuki? Umetoka kunena kwa lugha, unakutana na mpendwa mwenzio, mmetoka wote kanisani, hamsalimiani. Kanisani ulikuwa unanena kwa lugha ya wapi? Kwa sababu Wakristo wamejaa upendo, wamejaa msamaha, wamejaa kuchukuliana, hawanyoshi vidole, hawanunguniki, wanaenda kwenye njia ya Kristo, wamejaa upendo. Upendo wako uko wapi? Badilika, tafakari kile alichokifanya Kristo, kikubali, kipokee, anza kutembea katika hicho. Imani yako itaonekana, maana mwendo wako utaonekana ni wa Kristo, na wewe utakuwa na qualification na sifa ya kuitwa wa Kristo ama Mkristo.
Amen. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen. Amen.
Wengi tunasema sisi ni Wakristo, hakuna Wakristo wa kutafuta. Kwenye kanisa unaweza ukute ni mmoja. Haleluya. Hasira za nini? Uchungu wa nini? Manunguniko ya nini? Laumu za nini? Kutokusamehe ya nini? Kristo yuko wapi ndani yako? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu iko wazi, Kristo anatuambia kwamba tusamehe waliotukosea, si ndio jamani? Tusamehe waliotukosea ili Baba yetu wa mbinguni naye aweze kutusamehe. Tunasoma kwenye Mathayo 6:12, 14 na 15. Tuende tuangalie maandiko haraka, alafu tuangalie na Marko, alafu tuone namna gani tuko kwenye shida kwa sababu ya kukosa kusamehe.
Mathayo sura ya 6
Mstari wa 12 kwanza.
Mstari wa 12 kwanza, wa 14, wa 15. Nasoma kama ilivyoandikwa. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Msamaha unafananishwa na deni. Mstari wa 14.
Mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Mstari wa 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Msipowasamehe watu makosa yao,
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo usiposamehewa makosa yako, wewe ni nani mbele za Mungu?
Kosa.
Ni mkosaji, ni mwenye dhambi. Na mwenye dhambi, maandiko yanatuambia wazi, mshahara wa dhambi ni nini? Na maandiko yanatuambia tulikufa, sawa? Tulikuwa wafu kwa sababu ya nini? Kwa hiyo mbele za Mungu wewe ni nani? Ni mfu. Ndio maana Yesu alikuja kwa ajili yetu, kwa kuwa tulikuwa tumekufa.
Kwa amekuja kutuhuisha. Kwa chagua kuwasamehe watu makosa yao ili Baba wa mbinguni akusamehe na wewe makosa yako, ili uweze kuhuishwa na kuhamishwa kutoka gizani na kuingizwa nuruni. Kwa hiyo usiposamehe, maombi yako yote uliyoomba ni makelele mbele za Mungu. Maana maandiko yanasema Mungu hawasikii wenye dhambi, si ndio? Yohana 9 mstari wa 31, si ndio? Mungu hawasikii wenye nini? Wenye dhambi, si ndio jamani? Sasa wewe haujasamehe, una uchungu ndani, una hasira ndani, si maana yake haujasamehe. Ndio maana dhambi ziko, na kama dhambi ziko, matokeo ya dhambi ni nini? Sasa unajua tunaposema mauti watu wanafikiri kufa. Haleluya. Maana yake nini? Yaani mbele za Mungu wewe haupo. Haleluya. Kwa sababu tulioko duniani ama tutakuwa kwa Mungu ama tutakuwa upande mwingine. Ijapokuwa mko ulimwenguni, ninyi si wa ulimwengu huu. Maana yake tunaweza kuwako ulimwenguni, lakini tuko ulimwengu mwingine kwa Baba. Tunaweza kuwa ulimwengu huu, lakini inawezekana hatuko ulimwengu huu, tuko kuzimu. Kubali usikubali, huo ndio unabaki kuwa ukweli. Ila tunatembea juu ya nchi. Kwa wewe ambaye haujasamehe watu makosa yao, mbele za Mungu haupo. Kwa hiyo utakuwa wapi? Sipo. Hiyo inaitwa Injili ya Yesu Kristo so simplified, yani imerahisishwa. Kweli ambayo imerahisishwa. Uko ulimwenguni sawa, lakini we mwenyewe uko mbinguni. Uko ulimwenguni, lakini we mwenyewe uko kuzimu. Maandiko yako wazi. Chagua leo kusamehe. Chagua leo kuachilia. Kwa sababu huko kutokusamehe ndio kunaleta hasira kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna mtu umemshikilia huku ndani, ndio kunaleta huzuni, ndio kunaleta kilio, ndio kunaleta manunguniko, ndio kunaleta laumu. Watu hawasengenyi kwa sababu ya kusengenya, kuna kitu ndani kimekaa. Haleluya. Husengenyi kwa sababu unapenda kusengenya. Kuna roho huku ndani ya kutokusamehe imekaa. Samehe ili na dhambi zako ziachiliwe, kwa sababu hayo mambo yalishakamilishwa msalabani. Mkubali Kristo uweze kutoka mahali uliko uhamie upande mwingine wa Kristo. Haleluya. Uhamie upande wa nuru. Haleluya. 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 Kwa kubadilika badilika hakukusaidii eti kwa sababu kuna watumishi wa kukuombea. Kwa hiyo wewe upo tu. Yesu anasema usile chips, wewe unasema wacha tu nile, nikienda kanisani nitaenda kuombewa. Acha kubadilika badilika. Kama Bwana anakuambia usile saa hizi, usile. Hicho chakula kimenajisika, usile. Usijifariji eti kwa sababu kuna mchungaji kanisani, siku hayupo. Siku na yeye amebadilika, na yeye amekula chipsi. Hata anasema mtaishia kutiana moyo. Na watu kweli wanatiana moyo. Sisi ni wa mbinguni, watakatifu wa mbinguni. Haleluya mpendwa. Ni kufarijiana uongo mtupu. Maana watu wanafikiri watumishi hawanajisiki, ni wanadamu.
Amen, amen.
Jamani, haya majina ya mchungaji, pastor, askofu, sawa, mwinjilisti, nabii, mtume, ni roho ya Mungu inatenda kazi kwao. Haleluya.
Amen, amen.
Lakini yeye anabaki kuwa mwanadamu, anakula chips kama wewe.
Yesu.
Haleluya. Haleluya. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Haleluya. Kwa sababu watu wengi tumefungwa na hayo majina. Tumefungwa na hayo majina na tukiwaamini wako sawa. Jamani, kuhubiri hivi, kusoma maandiko hivi, Biblia hivi. Wengine hizi ni literature tunazipata madarasani, lakini sio Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Soma kuanzia mstari wa 4.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 4. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi pana tofauti za karama.
Pana tofauti ya nini? Ya karama,
Bali Roho ni yeye yule.
Pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Tena pana tofauti za huduma.
Pana tofauti za huduma.
Na Bwana ni yeye yule.
Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi.
Hapo penye kutenda kazi hapo ndio unadhani unaweza ukanielewa vizuri. Pana tofauti za kutenda kazi.
Bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote
Bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote Katika wote.
katika wote.
Kwa hiyo hapa sio mchungaji, sio askofu, sio nabii. Ni Mungu ndio anatenda hizo kazi.
Amen, amen.
Wewe unadhani nikimaliza hapa nikivua koti siendi kula? Haleluya.
Amen, amen.
Ni Mungu ndio anatenda kazi. Kwa hiyo majina yasikutoe kwa Kristo.
Ndio.
Acha kubadilika badilika.
Ndio.
Ukisema hali hii ikinipata naenda kwa mtumishi wangu fulani, maana sasa hivi nyakati hizi waumini wana namba za simu za wachungaji. Hawataki kusoma Biblia, hawataki kuomba. Mtumishi, mtoto wangu anaumwa. Si ndio jamani? Mtumishi, tumbo linaniuma. Mtumishi, shingo inaniuma. Mtumishi, lele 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 lele. Mtumishi, nimefanya nini? Nimevamiwa.
Ndoto mbaya.
Mtumishi, nimeota ndoto mbaya. Haujui kwamba na yeye mtumishi anaotaga ndoto mbaya, naye anavamiwaga. Ni mwanadamu kama wewe.
Ndio.
Mwamini Yesu Kristo.
Ndio.
Acha kubadilika badilika.
Amen, amen.
Samehe, achilia. Samehe, achilia. Maandiko yanasema achilieni nanyi mtaachiliwa. Sameheni na nyinyi mtasamehewa makosa yenu. Tusome Marko 11. Anza kusoma mstari wa 20.
Marko 11 kuanzia mstari wa 20. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Akamwambia, Anasema nini?
Mwaminini Mungu.
Angalia hilo andiko. Anasema tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia. Yesu akajibu akafanya nini?
Akamwambia.
Akamwambia. Alafu akamwambia, anasema nini? Muaminini. Hakusema muamini. Yaani ile adresi hakumadresi Petro peke yake. Aliwaadresi wote walikuwako mahali pale.
Si unaelewa?
Amen, amen.
Hakumwadresi Petro peke yake, hakumwadresi mchungaji peke yake, hakumwadresi nabii peke yake, aliwaadresi wote. Anawaambia mwaminini Mungu. Amini amini nawaambia. Tunaambiwa sisi, amini amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu, yoyote.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Tunaambiwa kila mtu, sio wachungaji peke yake, sio walimu peke yake, sio manabii na mitume na maaskofu. Tunaambiwa sisi sote.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Amini amini kwamba yoyote, asema amini na kuambia yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia. Hayo ayasemayo yametukia. Haleluya.
Amen.
Yamefanya nini?
Yametukia.
Yametukia. Yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo kusali, sameheni kwanza. Unaona hiyo condition?
Ndio.
Condition ya mlima kung'oka ni msamaha.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Condition, sharti la tatizo kutoka ni kusamehe. Ndio maana nikawaambia kwamba kwenye Biblia hivi vitu ni vya msingi na kuwa navyo makini, kuamini na kusamehe. Kwa sababu kusamehe, usiposamehe dhambi zako zinakaa, unahesabu.